Wa ta'ala yapatikanayo katika kitabu cha Qur'ani katika Suratul Baqara aya ya 135. Allah anasema shahru Ramadhan, mwezi huo mtukufu wa Ramadhan, alladhi unzila fihi alquran, ambao umeteremshwa ndani yake Qur'ani, hudan linnas, Qur'ani hiyo ambayo ndiyo uongofu wa watu, ndiyo taa la watu, wa bayinati min alhuda walfurqan, na ikawabainishia watu njia iliyokuwa salama na njia sahihi na kuwawekea na kuwapambanulia watu njia yenye watu watekana waweze kuifata hiyo Qur'ani. Faman shahida minkum ash-shahr falyasum, yeyote yule ambaye atakayeudiriki mwezi mtukufu huo wa Ramadhan, basi ni jukumu lake kuweza kufunga ndani ya mwezi huo mtukufu wa Ramadhan. Ya Allah, nasi tunakuomba uweze kututunuka na kutupa nafasi ya kuweza kuudiriki mwezi mtukufu huo wa Ramadhan.
Amen.
Ndugu zangu Waislamu, ni mwezi ambao una ujira mwingi sana ambayo hatuwezi tukahesabu. Katika hadithi ambayo aliyotusimulia mmoja katika masahaba zake, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, anasema Abi Huraira katika hadithi mmoja aliyomsikia Rasul sallam anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mtume wetu Muhammad, rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu lake, anasema qala Allahu azza wa jalla, anasema Allah subhanahu wa ta'ala ambaye aliyotukuka katika utukufu wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kullu amalin ibni adam lahu, kila vitendo avifanyavyo mwanadamu ni vya kwake. Kila jambo utakalolifanya la ibada hilo ni la kwako, lakini Allah akasema illa saim, isipokuwa yule mtu ambaye aliyofunga. Bimaana ibada zote utakazozifanya wewe mwanadamu zimezungumzwa na zimewekewa idadi yake na fadhila zake na yale ambayo utakayolipwa. Lakini saumu, ndugu zangu, kufunga, Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo anajua ujira wake, na ndio maana akasema fa innahu li wa ana ajzim bi, mimi ndiyo ninajua ujira wa huyo mtu mwenye kufunga. Allahu akbar! Ndugu zangu Waislamu, Allah anasema yeye ndiye anayejua ujira, fa innahu li wa ana ajzim bi. Kwa sababu gani? Ni kitu ambacho kinachofungamanishana mwenye kufunga na Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka utaweza mtu akakwambia kwamba amefunga, lakini akiingia katika vichochoro anatumia yale ambayo yanayovunja funga yake. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu wetu umejengeka katika mambo ambayo ndani yake utapata kufunga. Anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, bunya alislam, umejengeka huu Uislamu, bunya alislam ala khamsin, umejengeka huu Uislamu katika mambo matano. Shahadati an la ilaha illa Allah, ni mtu kuwa na shahada kushahidilia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni yeye peke yake tu katika kuabudiwa kwake, wa anna Muhammadun rasulullah, na mtume wake Muhammadun sallallahu alaihi wasallama ni mtume wake na ni mjumbe wake, wa iqami sala, na kusimamisha swala. Muislam, swala ikikosekanika katika Uislamu wako, Uislamu wako unaelekea kubomoka. Swala ikikosekanika katika maisha yako ya Uislamu, Uislamu wako unakuwa unaregarega. Wa itai zaka, na kutoa fungo. Waislamu tumejampu, Waislamu tumeruka, Waislamu tumekengeuka misingi ambayo ni ya muhimu sana katika Uislamu. Kwa nini zaka imekuja katikati? Kwa sababu gani? Utakuja kuona. Anasema Rasul sallama, wa itai zaka, na kutoa zaka, wa saumu Ramadhan, Na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, wa hajjul bait, na hivyo hivyo kuitembelea nyumba kongwe ya uko Makka, bimaana kwenda kufanya ibada ya hija. Ndugu zangu Waislamu, zaka imekuja kabla ya hija na imekuja kabla ya Ramadhan. Maksudio ya Allah subhanahu wa ta'ala ni wale ambao wanaomiliki nisabu iliwafikia waweze kutoa mali zao, ili hawa ambao wanaohitaji kuweza kutolewa futari, kununua vyakula, waweze kupata iftari kwa wakati ambao ni maalum. Ndugu zangu Waislamu, anaendelea katika kitabu chetu hichi tulichokichukua katika siku ya leo, tunasema Alfiqh Muyassara. Wamechukua yani ni fiqhi yenye pesi katika kutuelimisha sisi ibada, qismun ibadati, yani vipengele vya ibada, na hivyo hivyo suala la kufunga ni suala la ibada. Sheikh aendelea sema, ajma'at al-umma ala anna siyam Ramadan anna siyam shahr Ramadan fard ainin ala kulli mukallaf. Wamekusanyika umma wote, maana ulama, wakihakikisha kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhan ni faradhu ain ala kulli muslim au ala kulli mukallif, kwa kila mtu ambaye ni mukallif, maana mtu ambaye alishabaligh, walam yakhlif fi faradati ahadin min almuslimin, wala hawakutofautiana kwamba funga hii ya Ramadhani siyo faradhi. Bimaana jumhurul ulama arba madhahib wamekubaliana kwamba funga ni katika fardhu ain ambayo ni fardhi zamani katika fardhi ambayo ni mukallaf na ni fardhu ain ambayo kila Muislamu ambaye ni baligh anatakikana aweze kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani.